Mimi naitwa Emmanuel Ndumukwa, ni kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, nikimwakilisha mkuu wa taasisi Dr. Kiago Kilonzo. Kikubwa zaidi ni Binti Filamu Foundation ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii kuhusu masuala ya madawa ya kulevya ambayo hupelekea ngono nzembe mpaka ukimwi na watu kupoteza afya ya akili. Hili ni jambo kubwa ambalo Binti Filamu Foundation wanafanya. Sisi kama serikali kupitia Bodi ya Filamu tunawaunga mkono wadau kwa sababu wao ni wadau wa filamu ambao wanatumia nyenzo ya filamu pia kama filamu ya Shikupa ambao walitengeneza kutoa elimu kwa jamii kuhusu masuala ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo serikali iko pamoja na wadau kuwasapoti kuhakikisha kwamba jamii yetu kupitia burudani katika filamu, lakini pia wanapata elimu ya kuweza kujali afya zao, hasa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, ambao ikiweza kuharibiwa na madawa haya basi tutakosa kabisa watu wa kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono Binti Filamu Foundation katika kongamano lao ambao watalifanya siku ya Ijumaa tarehe 1. Tuko pamoja nao na tunawatia moyo wadau wengine hasa watoto wa kike, kwa sababu hawa ni wanawake ambao wamethubutu na wanafanya kazi hii kubwa. Kwa hivyo watoto wa kike wajitokeze zaidi kuwafuatilia Binti Filamu Foundation wanayoyafanya, ili na wao waweze kushiriki katika kuinua uchumi wa nchi kwa kuepuka madawa kulevya ambao husababisha madhara makubwa kwa jamii yetu. Zaidi sisi kama Bodi ya Filamu tumeshiriki kuhamasisha na kuwawezesha, lakini wao wataweza kuelezea zaidi program zitakavyokuwa siku ya Ijumaa na mambo mengine zaidi ambayo ataelezea Tea. Karibuni sana.
Mimi naitwa Ndumbago Misayo, ni mwenyekiti wa taasisi ya Binti Filamu Foundation. Tunaita Binti Filamu Foundation kwa sababu sisi wote ni mabinti tunatokea kwenye filamu, na tuliamua kufanya hii event yetu ya tarehe 1 ambayo ni kongamano la wasanii kuhusu dawa za kulevya na ukimwi na afya ya akili, kwa sababu mwanamke anapoingia kwenye madawa ya kulevya, yani tumepoteza baba, tumepoteza watoto, na wanawake ndo wanaathirika sana, kwa sababu mama akiwa mjamzito, akiwa anavuta unga, inaenda direct kumwathiri mtoto. Kwa hiyo tunaona kwamba moja kwa moja tunapata vizazi za watoto ambao tayari wameshaathirika na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tukaona ni bora tuwaite kina mama, wadada na wababa tuzungumze kwa pamoja ili hizo athari za madawa ya kulevya tuzione kwa pamoja. Na tutafanyia hapa hapa ukumbi wa Makumbusho kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania, sio waigizaji tu peke yake, sio wanamuziki peke yake, sio watu tu ambao wako kwenye tasnia ya sanaa. Mtu yoyote aje, asikie, atajifunza na atapeleka ujumbe ambao uko sahihi kabisa kwenye jamii yetu. Na kwa kumalizia, nitamkaribisha katibu wangu Joan Matovorwa ataelezea zaidi. Karibuni sana.
Nawasalimia, habari zenu, na nashukuru sana kwa niaba ya Binti Filamu Foundation kwenu waandishi wa habari kujumuika na sisi sehemu hii, na tunaamini mtafikisha ujumbe, kwa sababu kauli mbiu yetu kubwa tunasema fikisha ujumbe na Binti Filamu. Kwa hiyo ni wajibu na jukumu la kila mmoja wetu kufikisha ujumbe kuhusu athari za matumizi ya dawa za kulevya. Niende moja kwa moja kuzungumzia swala hili la hii kongamano. Kongamano letu tunasema ni kongamano ambalo linazungumzia athari za dawa za kulevya pamoja na ukimwi kwa wasanii na jamii kwa ujumla. Na watu wengi ambao tunawaalika ni wasanii wa fani mbalimbali. Kwa nini tunaalika wasanii? Tunaalika wasanii kwa sababu ni kioo cha jamii, na tunaamini kwa msanii mmoja nyuma yake kuna watu wengi sana ambao wanamtazama. Kwa hiyo wao, ukiacha wao moja kwa moja kupata elimu kwamba matumizi ya dawa ya kulevya ni hatari na anapelekea kupata paka virusi vya ukimwi, lakini pia watakuwa mabalozi wazuri ambao watafikisha ujumbe pamoja na sisi kwa jamii nzima kwa ujumla kwamba matumizi ya dawa hizi za kulevya Ni hatari sana. Binti Filamu tumekuwa tukifanya makongamano ya namna hii, tumeanza tangu mwaka 2006. Kwa hiyo tuna miaka kama mitano. Tulishafanya Kataa Mihadarati mwaka 2008, lakini tulifanya Odo Umi 2018 lakini tukafanya Odo Umi Tanga.
2018. 18.
Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka Tanzania nzima, tumefika mpaka Musoma kwa ajili ya kuleta hizi kampeni zetu, tukisisitiza kuhusiana na masuala haya ya matumizi ya dawa za kulevya, HIV pamoja na unyanyasaji kwa wanawake. Na tunasema kwamba tunazungumzia wanawake pia kwa sababu dawa za kulevya, mwanamke anapotumia dawa ya kulevya kuna tatizo linakuja moja kwa moja kwa akili, anakuwa hajui hata anafanya nini. Kwa hiyo anakuta wanabakwa, wanafanyiwa vitendo vingi vya unyanyasaji huko mtaani, lakini pia anatengwa hata na jamii. Sasa anapotengwa na jamii, anakuta anapata ujauzito, mimba ambazo hazijatarajiwa, inaenda shida paka kwa mtoto. Hata kufahamu kwamba mimi nina mimba sasa hivi, labda niende kliniki, mtu hafahamu. Kwa hiyo athari zinakuwa ni kubwa sana kwa jamii, na tunasema kwamba mwanamke mmoja akiharibikiwa ni jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo labda tu niseme kwamba sisi kama Binti Filamu tunawakaribisha sana kwanza wasanii wote wa fani mbalimbali, uwe mchoraji, mwanamuziki, wa mtu wa filamu, wote tunawakaribisha kwa sababu tunaamini kupitia kazi zetu za sanaa tunaweza tukafikisha ujumbe pia kwa kupitia kazi zetu za sanaa, kupitia nyimbo, kupitia filamu, kama unachora, kama unachonga, ni mcheza ngoma, tunaamini tutafikisha message kwa pamoja. Na tunatarajia kuwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima kama mgeni wetu rasmi siku hiyo, lakini pia tutakuwa na watu kutoka mamlaka ya dawa za kulevya, tutakuwa na wadau wa mambo ya ukimwi na watu mbalimbali ambao kwa pamoja tutazungumza na tutafikisha ujumbe kwa jamii yetu.
Ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuwa pamoja na sisi, ila tunaomba msituchoke. Karibuni sana Ijumaa, kuna mengi yatakuwepo zaidi. Asanteni.